Siku zitaongea. Mchezaji yote kwa ndani ya kikosi cha Simba hakuwa kwenye bahati mbaya. Wamemfanyia analysis nzuri viongozi wa Simba. Ukimwona mchezaji yuko Simba, basi amini kwamba ana uwezo mkubwa. Tunaamini kwamba Mukwala ni striker nzuri. Leo mechi ya pili assist moja goli moja ni jambo jema. Nafikiri mechi iliyopita kwenye goli 3 ameassist. Leo kwenye mechi ya goli 4 amekwenda amefunga. Hii inaonekana kwamba siku hadi siku anakwenda kwa prove wrong wale watu ambao waliokuwa wanabeza uwezo wao.
Tatizo la Simba lilikuwa kwenye kufunga. Tunaona Steven Mukwala leo kafunga, lakini pia Valentino Mashaka pia naye kafunga. Nafasi ya Leonel Ateba bado hajaanza kucheza. Ipo kweli?
Siwezi kukatalia mwandishi mtazamo wako, lakini Simba hakuna tatizo la kufunga. Mechi 2 goli 7 brother. Mechi ya ligi ya NBC ni mechi ya pili goli 7. Unasemaje Simba kulikuwa na matatizo ya kufanyaje? Ya kufunga. Mechi ya kwanza tumeshinda goli 3, mechi ya pili tumeshinda goli 4. Wapi unapata ujasiri wa kusema mwandishi kwamba labda mechi za Simba shida ilikuwa kufunga magoli? Sio shida kufunga magoli. Shida baadhi ya waandishi propaganda ambazo mnazotengeneza Simba watu wanakwenda ku approve na wanaona kwamba ni timu ambayo ndogo. Lakini tunaamini Simba ni klabu kubwa, washabiki tuendelea kuipa support na naamini wana Simba wasio na wasiwasi, ufalme wa Simba mwaka huu na taji la NBC linarejea katika mitaa ya Msimbazi.
Alipotoa Jean Charles Ahoua, mlisema ni mrithi wa mikoba ya Clatous Chota Chama. Lakini Chama amekwenda, moto tunazidi kuona. Vipi huku kwa Jean Charles Ahoua?
Sisi mashabiki tuliamua hilo, tuliona mbadala wa Chama ni Ahoua, lakini mwalimu akasema jezi namba 17 akaipeleka kwa mtu mmoja anaitwa Fernandez Debora. Unapokuja kwenye pichi kumwangalia yule mwanaume anafanya vitu vyake, unaburudika, una enjoy. Lakini hatukuwa kumsajili mchezaji kwa sababu mchezaji fulani amefanyaje, ameondoka. Tumesajili mchezaji kwa ajili ya kuja kuletea mafanikio Simba na kuja kuisaidia Simba. Big up sana uongozi wa Simba, wameleta wachezaji wenye quality, tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mashabiki tukaendelea kuwapa support wachezaji wetu, tukiendelea kuachana na propaganda hizi ambazo vizuruda vimevitengeneza, na imani mwaka huu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa wa NBC.
Kisugu, jana Chama kahusika kwenye magoli 5, assist 4 na goli 1. Wewe kwako haikuumi?
Ubora zaidi, naamini tungezungumzia mechi ya pili, Simba anakwenda kushinda goli 4 dhidi ya Singida Fountain Gate. Tukianza kuwazungumzia marehemu hapa tutapoteza muda. Hakuna timu ambayo ukiona marehemu ambayo haina hata kwao, kuzungumzia ni kupata dhambi mbele ya Mungu. Tuzungumzie Singida Fountain Gate walikuwa 11, tuzungumzie Simba Sports walikuwa 11, tuwazungumzie Simba walikuwa nyumbani, Fountain Gate walikuwa wapi? Ugenini. Unakwenda kuzungumzia timu kujionea ndengeleko, anasema dibia dizia.
Mwanzo mzuri kwa ligi.
Kisugu kuwaita marehemu unawakosea, unawavunjia heshima.
Mwanzo.
Nimezungumza kwa sababu ni hali halisi. Leo kama timu inakosa uwanja wa kuchezea nyumbani kwake ni sawa sawa na marehemu.
Na Simba nayo haina uwanja wa kuchezea nyumbani kwake.
Ndio maana tuko KMC, katika uwanja wa KMC ni uwanja wa Jamhuri ya Muungano na nani?
Ona nyinyi ni marehemu.
Wa Tanzania. Wana Simba wamezaliwa ndani ya Tanzania chini ya mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Unapozungumzia KMC ni uwanja wa manispaa. Unapozungumzia manispaa ni moja ya taasisi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Unapokwenda kuzungumzia unakwenda kumzungumzia Kisugu pia uwanja wake KMC.
Ukiona vitu ambavyo amefanya Clatous Chota Chama, nasikia wana Simba wengine moyo unawauma.
Kwa bahati mbaya sikuwa na muda kuangalia hiyo mechi. Kwa hiyo kuzungumzia mechi ambayo sikuitizama nitakuwa nakosea.
Uiona Instagram.
Nasema sikuwa na muda kuiangalia hiyo mechi.
Watu wanakujasikia na jirani akakusemesha asubuhi kwamba mwamba
Hapana. Taarifa nilizokuwa nazo, mechi niliyoangalia, Azam dhidi ya APR, Azam wametolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Tunawapa pole sana, tumeumia sana kwa sababu Tanzania zetu, lakini tunawakumbusha siku zote hii ni klabu bingwa barani
Afrika. Mlikuwa mnatamani mngeenda nyinyi badala ya Azam.
Huwezi kwenda kule kwa kutamani, unakwenda kwenda kule kwa sababu ya nafasi.
Uwezo ulikuwa mdogo.
Hatukupata nafasi ya kwenda kuwakilisha, wamekwenda kuwakilisha Azamu, tuliwaombea dua, lakini sisi tuliwapenda, matokeo yamewapenda zaidi.
Kwa mpinzani kama APR ingekuwa ni Simba Sports Club, ungeiona hatua inayofuata.
Unakwenda kuizungumzia Simba, izungumzie ni heshima. Unazungumzia klabu ya 7 kwa bora kwenye bara la Afrika. APR unakwenda kuifanyaje? Kuitafuta. Uzito wa APR izungumzia Azam Football Club. Kama utakumbuka siku ambayo Simba amecheza katika Simba Day, tulicheza na APR, matokeo wa Tanzania walifanyaje? Waliyaona. Baadhi yao, yule mtu mfupi ambao ndo mwanadamu duniani ameumbwa, haongezeki umri, hapunguzi nini? Umri. Anaitwa Hashim nani?
Hashimu Ibwe.
Kamsalimie.
Bwana Kisugu, sawa. Mechi yenu ya shirikisho na kama watu wanaona inaonekana mwendo mnaweza mkaumaliza mapema kutokana na mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye.
Ubora wa Simba kila mmoja anaujua. Ubora wa Simba uzungumzia Afrika Mashariki. Ubora wa Simba unakwenda kuzungumzia bara zima la nini? La Afrika. Unapokwenda kuizungumzia Simba ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, kwenye nchi 54 zaidi ya vilabu 810. Simba namba 7 kwa ubora. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumdharau yoyote tunapokutana naye katika mashindano. Tukiamini sheria 17 yeye nazo zinamuhusu. Anapoingia kwenye pichi tutapambana naye. Na niwaambie wana Simba, tumemaliza mechi ya NBC. Tumemaliza mechi dhidi ya nani? Singida Fountain Gate. Kinachotakiwa focus yetu, mentality yetu, kuangalia nani anakuja mbele. Atakayekuja tunakwenda kutoa support na tunahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Amina.
Asante sana, niwashukuru.
Mdogo mdogo tunakuja.
Wenye ligi wanakuja.
Wanaotudharau wacha tudharau. Lakini sisi tunahesabu pointi. Wanaotudharau wacha tudharau.
Wanasema nyinyi mmekaa kama vile tembo anaongoza msimamo. Tembo amekaa juu ya mti.
Kila mtu ana uhuru wa kuongea, wache waongee. Sisi tunahesabu pointi tu basi.
Wanasema ni swala la muda yenyewe kushuka chini.
Wache waongee tu, hatuwafuatilii. Kila mtu anafuatilia yake.
Umemwona Mukwala?
Kila mtu afanye yake.
Umemwona Mukwala?
Amefunguka pamoja na kukaangwa, lakini ameshafunguka.
Bado ni garasa.
Zile ni salamu tu. Zile ni salamu tu. Moto unakuja. Asante sana.
Bana, sasa sikiliza. Jana uliwaona wananchi wakishinda bao 6.
Sikuwafuatilia sababu sio level yangu. Sio level yangu.
Wamecheza na nani?
Sana Vitalo.
Hatujawaona, sisi tunacheza katikati ya mji huko, wako nje ya mji huko.
Hujaona kivipi?
Hatujawaona. Hatujawaona Yanga.
Hujaona wapi?
Hatujawaona, wako nje ya mji huko. Sisi tumecheza center hapa Mwenge. Umenielewa? Kwa hiyo hatuna taarifa zao.
Wanasema timu yenu ni kama vile mpo juu pale, swala la muda tu kushuka chini.
Sisi tunasikia baridi, tunahitaji ulinzi. Tuko juu kabisa, tunahitaji ulinzi. Tulikuwa tunaomba ulinzi wa kutosha kwa sababu mpaka sasa hivi usalama wetu ni mdogo. Tunahitaji makoti, tuko juu, tuko kileleni. Wao waache waanze kutufukuzia. Watakapotukuta tutaendelea kufukuzana nao. Lakini sasa hivi tunaomba ulinzi wa kutosha.
Mukwala amefufuka.
Yaani Mukwala ni swala la muda tu. Kama hujui hujui tu, ila ni kwamba Mukwala ni swala la muda, kila kitu kina wakati wake. Umenielewa? Tumeanza na 4, wiki ijayo 5 mpaka tufike 10. Wale wamekutana na wateja wao wale wamewauzia mechi. Sisi hatufanyi tena biashara, tupo serious yeye. Tunahitaji kombe.
Umemwona Clatous Chota Chama piga assist nne.
Yule yani uwezi yule sasa na mke ambaye ameshatuzalia. Chama si hatumdai. Umenielewa? Yule ni sana mke ambaye tumeshaachana naye. Kwa kama anaendelea kuzaa huko azae. Umenielewa? Chama sisi hatumdai. Umenielewa? Hatumdai. Huwezi ukamwacha mwanamke akawa na mwenzio ukasema mzuri. Mwanamke ni mzuri ukiwa unamtongoza, ukishakuwa naye sio mzuri tena.
Akienda kwa mwingine sio mzuri.
Nani?
Akienda kwa mwingine.
Ushakuwa naye ana upya gani? Yaani yule tumeshamtumia, hatumdai Chama. Wakati tuko nao alikuwa anasema kilema, mzee. Sasa hivi ushamba wao wanaona mchezaji mzuri. Tumeshamtumia, kashatuchafulia sana shuka.
Bwana, mwanzo mlikuwa mnamuita mzee. Sasa hivi bwana unaendelea kuhoja kumuita.
Hatujawahi kumuita Chama mzee. Chama heshima yake ipo. Wao ndo walimuita mzee, sasa hivi wanamuita kijana. Sisi Chama ana heshima yake pale Simba.
Aliyemwita mzee nani?
Ni hao majirani hawa wasema ovyo. Wale washikaji wa bondeni kule Mwakambaleli maji ya chumvi kule ndio walimuita mzee. Sasa hivi ndio wako naye, wanaangalia namna ya kumsafisha. Sisi hatuwezi tukakaa tukamwangalia Chama.
Kwa Simba hakujawahi kuwa na mzee. Yanga hakujawahi kuwa na mzee.
Hatujai kuwa na mzee Simba. Alichokifanya mwenyewe Simba pale Yanga hatumdai, yani kiukweli Chama hatumdai Simba. Kwa kama wako naye wanamuona ni mpya, mpya ni kwao wao. Kwetu sisi hatumdai.
Wewe miaka mitano masia.
Tushakaa naye miaka 5.
Miaka mitano.
Yani sasa na mke ukakaa naye miaka 5 hakusumbui kaka. Hakusumbui.
Sasa nini kitu? Asante, asante.